Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare C9 TV.
I mean, I really think you should.
Dogo Elisha ni msanii ambaye wamekuintroduce leo kwenye record label ya Kapaka Entertainment. Kwanza ningependa kufahamu, yani unajisikiaje kuwa mmoja kati ya wasanii ambao siku ya leo wamekuwa introduced kwenye record label hii?
Bwana, kwanza mimi ninapendaga sana kumtanguliza Mungu mbele kwa kwamba nashukuru tu kwamba Mungu amejibu maombi yangu, kwa sababu nilikuwa na matamanio ya kuwa msanii ambaye nasimamiwa na uongozi na hivyo ambavyo imekuwa mpaka leo tunakutana.
Okay.
Yeah.
Kabla ya hapo ulikuwa ni msanii ambaye unafanya kazi zako binafsi. Emo, unaweza ukatuambia labda kuna utofauti gani kuwa katika record label na kuwa msanii ambaye hausimamiwi na mtu yoyote? Kwa sababu tunaona kwenye jamii kuna vijana wengi ambao wanakuwa hawako kwenye record label ya aina yoyote ile na still bado wana fight kwa ajili ya kumake sure mziki wao unakuwa mkubwa zaidi. Kwa upande wako, changamoto ama utofauti upi ambao unauona baada ya kufanya kazi zako binafsi na kuwa chini ya record label?
Utofauti upo mkubwa kwa sababu unajua kitendo kwanza cha kukutana na waandishi wa habari na kuachia ngoma na kuivo ni vitu ambavyo inahitaji energy kubwa sana kwa watu ambao watakao nyuma yako.
Yeah.
Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa sana kipindi ambacho naachia kazi zangu. Cha kwanza kipindi ambacho niko peke yangu, unajua hata mambo ya nini BASATA nini ilikuwa vipo.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kimekamilika, Boss Kapaka amesimamia kila kitu kipo sawa. Umeona, ndio zaidi pia tunafanya video na production kubwa.
Oh yeah.
Audio nzuri, tuna studio yetu ambayo kwenye Singeli ndio inafanya vizuri kwa sasa hivi, Vinanda Classic. Kwa utofauti ni upo mkubwa sana, tofauti na kwa peke yangu, kwa sababu peke yangu inanilazimu, unajua nikitaka kufanya jambo lazima nikatafute ndio nifanye.
Okay.
Ila ukiona uongozi kwamba ukihitaji kufanya kwa wakati basi inafanyika kwa wakati.
Okay. Watu wengi waga wanaamini kwamba mziki wa singeli ni mziki fulani ambao umekuwa ni wa kiuni zaidi, lakini japo kwa sasa hivi kuna vitu ambavyo vinaendelea, tunaona wasanii wakubwa wanaingia kwenye singeli na inakuwa inaenda international zaidi. Kwa upande wako, kwa nini uliamua kufanya mziki wa singeli wakati unaona kuna jamii ambazo ukizungumzia singeli unazungumzia maeneo fulani vya Waswahili sana, ni mziki ambao kuna design ya watu ambao ndo wanaucheza.
Yeah.
I mean kwamba kuna baadhi ya sehemu hauwezi ukaenda ukafika ukaanza kuwapigia watu mziki wa singeli. Kwa nini uliamua kuimba singeli na sio Bongo Flava?
Ni mama yangu kwa Singeli kwa sababu kwanza Singeli yenyewe nimeanza kuimba tangu kipindi inaanza. Kwa sababu hata kuna ngoma fulani nimefanya na Msaga Sumu, kwa sababu nimefanya kipindi hiki kwa kipindi ambacho tayari soko la Singeli limeanza kunifahamu, ila Msaga Sumu pia ananifahamu kwamba ni mtu ambaye nilikuwa nahangaika nao tangu kipindi ambacho Singeli inaanza.
Okay. Oh.
Kwa hiyo niliamua kufanya kwa sababu nilitokea kuupenda tu. Kwa sababu kabla ya Singeli mimi nilikuwa ni mtu ambaye tu, kwa sababu sisi kwetu ni watu sana wa dini, kwa hiyo nilikuwa napendaga tu kwenda kanisani nini kuback back nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilitokea kuupenda kwa sababu ni muziki ambao, kwa sababu mimi najua muziki ni mtaani, japokuwa muziki mtandaoni sawa, ila mitaa inasemaje kwanza, umeona? Kwa hiyo ni muziki ambao nilikuwa naona mtaani unakuwa unapata nafasi ya kwenda kwa haraka kuliko muziki wowote. Na ulikuwa ni muziki mwepesi ambao ukiimba chapo kwa kipindi hicho dogo fulani dogo fulani hapa inakuwa ni rahisi, tofauti na mambo.
Kuna kitu umekiongea kwamba umekuwa kwenye mazingira ya dini like kanisani, vitu kama hivyo.
Yeah.
Hem, tuambie ile moment ambayo familia ina mazingira ya dini afu inasikia unaingia kwenye mziki wa singeli, ilikuwaje?
Ilikuwa vita. Ilikuwa vita. Ilikuwa vita, ilikuwa vita kubwa. Ilikuwa vita kubwa, lakini nashukuru kwamba sasa hivi baba yangu ndo ambaye alikuwa kiongozi wa vita, ndo amekuwa shabiki yangu namba moja.
Yeah.
Lakini ilikuwa ni vita. Changamoto zipo nyingi na sana tatu wanafahamu kipindi ambacho nafanya kitu ambacho familia hairuhusu kufanya, changamoto zake zinajulikana.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni vita kubwa. Kwa hiyo jambo la kushukuru Mungu mpaka leo tuko hapa, kwa wazazi pia ndio wamekuwa mashabiki zangu wakubwa. Wakishatoka wao basi
Okay.
wengine ndio wanafuata.
Tumezoea kuona kwamba wasanii sio watu ambao wanapenda kupeana support. Yaani huwezi kusikia msanii anatoa shout out kwa msanii mwenzake hivi na hivi, lakini kwako imekuwa ni tofauti. Nimetembelea sana kurasa zako, nimeangalia ushawahi kumsupport Zuchu, ulisema kwamba ilikuwa ni Mei kaachia kazi yake, ukasema kwamba ni msanii ambaye ameimba mziki wa ndoto zako kama sikosei.
Yeah.
Lakini pia ukaposti kuhusiana na Harmonize baada ya kufanya ngoma ya kumwimbia ilikuwa ni Mama Samia.
Mama Samia, rais mheshimiwa.
Ukapost pia ukaandika kwamba anatembea kwenye njia ambazo ni mziki wako ambao unaishi kwenye kichwa chako. Hem, tuambie, yani kwa nini unaamua kutoa shout out kwa wasanii wengine, na kitu ambacho ni kigumu sana kwa msanii labda kumkuta anamsifia msanii fulani ambaye maybe labda kama yuko kwenye record label naye moja, kama yuko tofauti uweze ukasikia.
Yeah. Yeah.
Kwako hii imekaaje?
Kwangu mimi cha kwanza kwanza kabla ya kuimba singeli, unajua nilikuwa nafanya hivyo kwaya kanisani.
Yeah. Okay.
Nilikuwa ni mdogo mno, kwa muziki ni kitu ambacho kwanza so niseme kwamba nilikuwa nakipenda, na hisi tu nilizaliwa tu kwa ajili ya muziki. Kwa napoona pale mtu kafanya kitu ambacho pengine nalalaga naota, lazima nikubali kama na sio au yoyote ambaye atafanya kitu kikubwa ambacho mimi nakipenda basi nitasapoti. Japokuwa sina ukubwa wa hivyo kama nitasapoti, support yangu itamfikisha mtu sehemu fulani, hapana, lakini lazima nieleze kile vile ambavyo hisia zangu zinanituma nifanye.
Yeah. Umeingia niseme rasmi kwenye game ya muziki, kila mtu anakujua kupitia kutokana na leo ambavyo wamekuja kuintroduce.
Yeah. Yeah.
Tayari unaenda kuwa msanii ambaye watu wengi watakuwa wanakutazama.
Ndio.
Ningependa kusikia kutoka kwako, unaamini kuhusiana na kiki, kwa sababu sasa hivi tunaona kiki imekuwa kubwa kuliko muziki wa Tanzania?
Kiki kuna watu ambao wanaamini. Kwa upande wangu mimi pia naweza nikasema naamini, lakini bado. Kwa nini niamini kiki sasa wakati mimi mwenyewe tunajiona kiki?
Kwa hiyo wewe binafsi unatosha, tusitegemee kuona matukio.
Mimi binafsi tunatosha, sitegemee kuna matokeo kwa sababu kama ingekuwa ni kiki tusingeshaweka kiki hapa afu end of the day tunakuja tunaachia video.
Okay.
Kwa sisi wenyewe ni kiki. Kitu kizuri tu ni kiki.
Okay. Kwa hiyo unawaambiaje wale wasanii ambao labda wanaweka kiki mbele baada ya muziki?
Kitu kizuri ni kiki.
Unakuta msanii tayari ana jina lake town, lakini akitaka kuachia ngoma lazima kwanza atengeneze attention kwa ajili ya watu. Una nini cha kuambia?
Cha kuambia waendelee kwa sababu ndo mifumo ambayo umeiweka. Sasa wakiacha si wanaweza wakafeli mambo yao.
Utafeli.
Kwa hiyo na mimi kwa upande wangu nitafanya vile ambavyo itakuwa ni sawa.
Okay.
Kama kutakuwa na uwezekano, kama kutakuwa na nafasi ya Bwana Kiki kuingia kwenye maisha yangu ya muziki, basi nitampa nafasi. Nisiseme kama sitatumia sijui mbele uongozi unataka nini, sijui tasnia ya muziki wetu utakuwa unahitaji nini.
Okay. Tunaona kwenye Singeli kuna wasanii wengi, Mzee wa Bwax, Meja Kunta anafanya vizuri, Dogo Balaa na wengine wengi, kina Manifongo, vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Kupitia wewe hapo tutaona kitu gani cha tofauti ambacho tushaona kwa watu wengine, kwako kitakuwa very unique kwamba sasa Dogo Elisha ameingia rasmi kwenye game. Kuna utofauti ambao tunauona kati ya Singeli ile ya mwanzo ya kina Meja, ya kina Balaa MC pamoja na wewe.
Sasa cha kwanza ukimzungumzia Balaa MC ni mwanafamilia yangu, yani kwamba ninachokifanya mimi lazima Balaa apitie, anachokifanya Balaa lazima nipitie, kwa sababu si kwenye lebo yetu tupo watatu, mimi, Balaa, Kiruza, umeona, na producer wetu Fadhili Chunchu.
Yeah.
Sasa kwa tunachokifanya sisi kumzungumzia Balaa ni kwenye hilo group unaweza kumtoa kwa sababu ni familia yetu. Anachokifanya yule hakuna anachokifanya kama hakuna nguvu ya Elisha.
Yeah. Okay.
Hakuna anachokifanya mimi, hakuna nguvu ya Balaa wala Kiruza wala nani. Umeona, ukiwazungumzia watu wengine kama kina Blaza, kina Manifongo, kina nani, kina nani, vitu vya tofauti lazima vitokee vingi sana, kwa sababu kama tofauti ashautanguliza Balaa, unafikiri kinachofuata ni kitu gani? Lazima tofauti utokee wa kutosha, kwa sababu sisi ni wadogo zao, tumeanza muziki ni muda, japokuwa tumeanza kujulikana kipindi hiki na ni wadogo kiumri pia. Kwa hiyo sisi tunaangalia pale ambapo walipokuwa mao, sisi ndipo ambapo tunapita. Tena tunapita kwa kishindo kikubwa.
Unaamini Kapaka Entertainment inaweza ikakufikisha international zaidi kupitia muziki wako wa Singeli?
Yeah, inawezekana kwa sababu mimi naamini msanii mpaka anakuja kuongozwa kwamba tayari kuna vitu kafanya tayari mitaa kuna vile ambavyo imempokea mpaka mtu anaamua kuwekeza pesa yake. Kwa hiyo nguvu ndio ishaongezeka, kwa hiyo atafanyika mengi makubwa, na naamini tena naamini sana yani.
Okay.
Yeah.
Umefanya kazi na Mr. Blue Baisa.
Ndio.
Tunafahamu ni legend na mtu ambaye anafanya muziki mzuri sana. Hem, tuambie kwa mara kwanza, kwa sababu kufanya kazi na Mr.
Ndio.
Blue sio kitu ambacho rahisi sana kama watu wanavyofikiria.
Ndio.
For the first time Mr. Blue unaingia naye studio mnafanya kazi.
Ndio.
Ulijisikiaje ama ni kitu gani ambacho kilipelekea wewe kumconvince Mr. Blue mpaka akaamua kufanya kazi na wewe?
Cha kwanza tu ni kwamba mimi mwenyewe tu kwanza nilikuwa napenda Mr. Blue awepo kwenye project yangu, jambo la kwanza. Jambo la pili, sio mimi tukizungumzia mimi na familia yangu ya Vinanda, familia yangu ya Kapaka Entertainment, ni kwamba wote tunajisikia, sijui ni kwamba tunajisikia vipi, lakini ni zaidi ya furaha kwa sababu ni kwamba tunapeleka mziki wetu sasa tayari ndio lebo yetu inakuja kuwa kubwa, Kapaka Entertainment inakuja kuwa kubwa kupitia Baisa na kupitia watu wengine ambao tutafanya nao.
Katika hustling yako ya muziki, ushawahi labda kuna msanii ambaye ulihitaji support ama kuna mtu ambaye ulihitaji support yake alafu labda ikatokea akakuvimbia ama akakwambia siwezi kufanya kazi na wewe katika hustling zako zote?
Hiyo ipo na tayari imeshanikuta sasa.
Usiniambie. Nani huyo?
Sasa kuwataja tena watu tena sitakuwa ni changamoto, lakini ipo kwa sababu na wasanii wapo ambao unajua singeli ili mitaa ikuamini zaidi kuona umefanya na msanii wa Bongo Flava.
Mm.
Hilo ni jambo kwanza ambao mashabiki wamelishikilia, wameweka kwenye akili yao.
Mm.
Kwa hiyo sisi tupo kwenye kukamilisha sasa ratiba ya akili zao.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hizo movement za kukutana na wasanii wa Bongo Flava tofauti tofauti mpaka tunakuja kukutana na Blaza. So tunakutana na Blaza eti kwa sababu kumeshindikana kwingine, hapana, lakini kuna project nyingine baada ya Blues itafanyika project nyingine mbalimbali.
Mm.
Unaweza kumcheki mtu anakuambia sasa hivi sijisikii kuimba singeli, sasa
Mm.
unakuta mtu anakujibu jibu ambalo hata yani hiyo ni lazima itokee, kwa sababu sio tu mimi singeli, na hata kwa unaweza kukuta hata msanii wa singeli pia mimi labda naweza kumcheki msanii wa singeli ambaye unaona kanizidi. Umeona? Inatokea na ipo, kwa sababu mtu analinda brand yake hivyo, mwingine sio kulinda brand, mwingine ametokazaliwa tayari anaishi kwenye maisha hayo kwamba kujiona tayari,
Okay.
kwa lazima itokee.
Kwa mtu ambaye sasa hivi anakutazama, labda akitaka kukufuatilia kupitia mitandao yako ya kijamii kwenye Instagram, na kama unaweza ukatupa kionjo kidogo cha ngoma yako ambayo siku ya leo unaenda kuirelease hapa.
Yeah. Kwa mtu ambaye ananifuatilia Instagram huko, ma YouTube huko, wanagoma na waliacha bwana linaitwa Unanikosha. Na kitu ambacho nafurahia pia kwamba kwenye muziki wa singeli kwenye top 10 namba 1 sasa hivi ile ambayo sio remix.
Aha.
Sasa sijui kitoka remix itakuwa namba 0 sijui. Maana namba ya kwanza si ndio 0 anasema.
Yeah.
Kwa jambo ambalo lilikuwepo bwana ni kutoa nini freestyle au ni kwa freestyle.
Mm.
Sasa mambo vionjo haya.
Yeah. Tunataka tusikie.
Okay. Mpenzi nieleze kipi kitakuwa poa, mama poa, nikikufanyia kama muogo wangu na kunogea, utawala ruksa kuchezea, we mama nikwambie, mipira ya wewe nisingejua mapenzi we, ai wewe unanikosha chumba wewe unanikosha.
Kwa nini wasanii wa Singeli mnapenda kuimba mapenzi? Yaani mtu ukiona hajaachwa, anapendwa sana, ni vitu kama hivyo. Kwa nini inakuwa hivyo? Yaani sijawahi kusikia wasanii wengi wakiimba labda wanataka waelimishe kuhusiana na kitu fulani ama kitu fulani, lakini lazima mapenzi. Kama sio kulalamika basi anamsifia mpenzi wake.
Kwanza ukizungumzia mapenzi hakuna kitu chochote ambacho kinafaa na mapenzi hapa duniani.
Mm.
Kwa hiyo tayari kwamba hapo tayari hapo lazima upate jibu ambalo unalohitaji kulipata, lakini kitu kikubwa kwamba mapenzi ni kitu ambacho kinamzunguka kila binadamu, awe mzee awe kijana awe mtoto. Kwa hiyo mapenzi ndio ambayo yanapelekea mpaka mtu unafanya kitu ambacho kinahusiana na mapenzi basi kinakuwa kitu.
Okay.
Kwa mapenzi ndio hivyo, kwa sababu hata wasanii wengine pia wanatumia kiki za kimapenzi na huwa zinaenda kwa sababu ni mapenzi.
Mm.
Hakuna kitu ambacho kinazidi mapenzi duniani, yaani hakuna mfano wa mapenzi
Kwa hiyo mapenzi yana nafasi kubwa sana katika muziki.
kubwa kuliko kitu chochote.